إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، فماذا حدث وماذا جرى وماذا أجاب النبي صلى الله عليه وسلم المرأة التي قامت في وسط النساء وقالت للنبي صلى الله عليه وسلم: وما لنا أكثر أهل النار يا رسول الله. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri pale ambapo aliposimama mwanamke mmoja katikati ya wanawake wenzake, tena mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ewe Mtume wa Allah, ni kipi basi kilichotupelekea sisi wanawake wengi wetu kuwa ni watu wa motoni? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Na kipi alichokijibu mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? فأجابها النبي صلى الله عليه وسلم قائلا: تكثرن اللعن وتكفرن العشير. Ndipo hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Alipoanza kumjibu mama yule akamwambia, nilipokwenda usiku wa Mi'raj huko mbinguni, nikapelekwa kwenda kuuzuru moto na pepo na kuwakuta wanawake nyinyi ndio wengi zaidi motoni kuliko watu wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mama huyu na wanawake wote kwa ujumla ya kuwa ni vitu viwili ndivyo vilivyowapelekea na ndivyo vitakavyowapelekea wanawake wengi kuwa katika watu wa moto. Tukthirna laana, kwa sababu nyinyi mnapenda sana kukithirisha laana, mnapenda sana kutoa laana. Kitu kidogo mnalaani, hata mtoto wake mdogo akimkera basi hashindi kumporomoshea laana pale pale, ingawa yeye ndiye aliyembeba miezi 6 tumboni na yeye ndiye aliyemzaa kwa shida, akamlea kwa shida. Akimkera siku moja tu anaweza akamwambia mtoto wake wewe ni mbwa, wewe ni nyoka, bali anaweza hata akamtukana mtoto wake tusi la mama, tusi ambalo moja kwa moja linamgusa yeye mwenyewe huyo mwana mama. Hii ndio kosa la kwanza ambalo litawapeleka wanawake wengi motoni kwa wingi kabisa. Kisha jambo la pili akasema, watukafirna al-ashir, na nyinyi wanawake mna tabia moja, mna desturi moja, mnapenda mno kukataa kheri na wema na ihsani na fadhila mnazofanyiwa na waume zenu. Ni wepesi wa kukanisha, ni wepesi wa kukataa, na ni wepesi vile vile kupinga yale mazuri mengi waliofanyiwa na waume zao. Ndio maana utamkuta mwanamke leo mume alimwambia sina uwezo wa kukununulia baibui kwa leo, akamwambia tangia umenioa miaka 10 sijaona kheri kwako, hujawahi kununulia chochote, hujawahi kuniletea chochote, ili hali vingi alishampa. Wanawake kwa kuwa ni wachoyo wa fadhila na ni wachache wa shukrani, mbona Mtume akasema hizi sifa mbili kuu ndizo zilizowapelekea mimi kuwakuta huko motoni kwa wingi kabisa. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, hadha alhadithu in dalla ala shay'in inma yadullu ala anna nukran aljamili sababun min asbabi dukhuli nar. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ikijulisha kitu, ikifundisha kitu, basi inatufundisha na inatujulisha ya kuwa mtu kuwa na tabia ya kukanusha wema alizofanyiwa, mtu kuwa na tabia ya kupinga ihsani alizofanyiwa, fadhila alizofanyiwa, basi huko au hilo ni sababu miongoni mwa sababu za watu kwenda motoni. Alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Sisi siku zote tunaangalia mafundisho yaliyomo katika nusus, katika Qur'ani na Sunna, na hatuangalii nasi hii imeteremka juu ya nani. Hadithi hii hata kama inawahusu akina mama, sababu hizi nasi wanaume tukiwa nazo tutakwenda motoni tu, labda tutubie mbele ya Allah jalla fi ula. Ndugu zangu, mtu kutokuwa na tabia ya kushukuru, kutokuwa na tabia ya kuappreciate, kutokuwa na tabia ya kukumbuka fadhila, ihsani ulizofanyiwa na wenzako, ndugu zako, wanadamu wenzako na Waislamu wenzako, huko au hilo ni sifa miongoni mwa sifa za watu wa motoni, kama ambavyo nimetangulia kuwasomea hadithi hii ambayo yaonyesha sababu kuu mbili zilizowapelekea wanawake kwenda motoni kwa wingi kuliko watu wote: kupenda kukithirisha laana na kupenda kukanusha na kukataa kuwa hajawahi kufanyiwa kheri.
Naam, walidhalika thabata an nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam annahu qal kama jaa dhalika fi hadithi Nu'man ibn Bashir, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio maana katika kulikokoteza hilo, katika kulisisitiza hilo, ametufundisha sisi tuwe na ihsan, tuwe na shukrani, tukubali fadhila tunazofanyiwa na watu. Katika hadithi An-Nu'man ibn Bashir, kaitazame katika Sahihul Jami' ya al-Imam al-Albani kwa nambari 3014, na asli ya hadithi hii imepokelewa na al-Imam Ahmad katika Musnad kwa nambari 18449. Anasema mtume wetu Muhammad, na hii ni katika sera za mtume wetu Muhammad, anasema man la yashkuru alqalil, asiyeshukuru kidogo, la yashkuru alkathir, huyo hata kingi hawezi kushukuru. Wa man la yashkuru nnas, na asiyewashukuru watu, la yashkuru Allah, huyo hata kumshukuru Allah ni vigumu mno. Naam, sampuli ya watu kama hawa tunao wengi kweli kweli katika jiji letu hili la Dar es Salaam, jiji la gharama, na hata katika nchi yetu hii, na hata katika Afrika yetu hii, na hata katika dunia yetu hii. Mfanyia ihsani siku zote, mfanyie wema siku zote, mtendee wema bila ya mipaka siku zote. Siku moja umwambie leo hali ni ngumu, niwie radhi ndugu yangu, leo sina chochote, basi tayari umekwisha badilika weye na umekuwa mbaya. Kuanzia pale anakwenda kukutangazia fulani hafai, fulani simkubali, fulani siyo kabisa, fulani hafanyi kheri, fulani hana wema, fulani kadha wa kadha. Huyo ni mchache wa fadhila, huyo ni mchache wa shukrani, huyo ni mchache wa fadhila na ihsani. Amesahau ya kuwa huyo mtu amembeba kwa muda mrefu sana. Siku moja tu kukwambia leo siko vizuri, mwanadamu hawezi kuwa nacho siku zote, mwanadamu hawezi kufanya mazuri siku zote. Sifa hii ya ukamilifu ni sifa ya Allah jalla fi ula. Tangia ametuumba anatutendea mema mengi sana. Pumzi ametupa, afya ametupa, viungo ametupa, macho ya kuonea ametupa, masikio ya kusikia ametupa, ulimi wa kusemea ametupa. Hawezi kukata fadhila, ihsani wala kheri zake kwetu sisi mpaka kiyama. Mwanadamu uwezo wa kukata na kuharibikiwa kupo kabisa. Muislamu hupaswi kuwa watu wa design kama hii, watu wa sampuli kama hii, ambao ni mwepesi wa kuona pale alipokataliwa na anashindwa kuona mengi aliyofanyiwa. Na hii ni tabia miongoni mwa tabia za wanawake. Mwanaume naye akiwa hivyo, hii itakuwa ni mtihani sana. Kama nilivyotangulia kusema, mke wako, dada yako, au wanawake wa Kiislamu au wanawake kwa ujumla, hata afanyiwe mema miaka 10, siku moja tu atafuta mema yote na kuyakana. Na mwanaume naye akiwa na tabia kama hizo, hakika huo utakuwa ni mtihani mzito kabisa mbele ya Allah jalla fi ula. Suila ahadu as-salafi as-salihi man aswa'u an-nasi khuluqa, alipata kuulizwa siku moja, moja katika wema waliopita, alipata kuulizwa siku moja, ni mtu yupi mwenye tabia mbaya kuliko watu wote? Mtu yupi mwenye akhlaqi mbovu kuliko watu wote?
Tega sikio, sikiliza wema waliopita namna walivyokuwa wakitafsiri akhlaqi zilizo mbaya na tabia zilizo mbovu. Akasema, man idha ghadhiba minka nasiya fadlaka wa afsha sirraka wa nasiya ushrataka wa qala anka ma laysa fika. Mtu mwenye tabia mbaya kabisa kuliko watu wote, mtu mwenye akhlaqi mbovu kabisa kuliko watu wote ni yule ambaye pindi atakapokukasirikia basi anasahau fadhila zote ulizomfanyia, na ni mtu ambaye pindi ukimudhi kidogo basi atatoa siri zako zote alizozihifadhi, na ni mtu ambaye ni mwepesi wa kusahau maisha mema ambayo umeishi naye kwa muda mrefu, na ni mtu ambaye ni mwepesi wa kusema mambo usio nayo juu yako. Huyo mtu au watu kama hawa wamejaa mno katika jamii yetu, ambao umfurahishe siku zote, siku moja tu umudhi, atasahau fadhila, ihsani na wema mbalimbali ulizomfanyia. Ataanza kukaa na kueneza siri zako, kisa na mkasa umemudhi mara moja, ingawa ulimfurahisha mara 99. Lakini mtu ambaye ni mwepesi wa kusahau namna ulivyoishi naye kwa wema muda mrefu mno, lakini mtu ambaye haoni aibu wala haya wala hana hofu juu ya Allah, ni mwepesi wa kukupaka matope na kuyasema mambo chungu nzima yasiyopo juu yako. Naam. فنكران الجميل ونسيان الفضل والإحسان سلاح من أسلحة إبليس اللعين الذي نزل به إلى الأرض. Kuwa mwepesi kusahau fadhila, kuwa mwepesi kusahau ihsani, na kuwa mwepesi kusahau wema unazofanyiwa au ulizofanyiwa na wenzio, hilo ni silaha miongoni mwa silaha za Iblis. Allah subhanahu wa ta'ala amlaani. Iblis alipofukuzwa na akateremshwa na akalaaniwa na kuteremshwa kutoka katika mbingu ya saba, haya ndiyo aliyoyasema ndugu yangu Muislam. Twende katika suratu Al-A'raf aya nambari 16 hadi nambari 17. Allah anasema akimnukuu Iblis al-la'in, qala fabima aghwaytani la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Iblisi akasema kumwambia Mola wake mtukufu, kwa kuwa umenihukumia upotofu, basi nitawavizia katika njia yako iliyonyoka, na kisha nitawajia mbele yao na nitawajia nyuma yao na nitawajia kuliani kwao na nitawajia kushotoni kwao. Nitahakikisha ya kuwa hautowakuta wengi wao wakiwa wenye kushukuru. Waislamu, plani zote, mikakati yote na kutumia kwake akili kiasi hicho ya kwamba atatukalia katika njia iliyonyoka ya Allah, atatujia mbele yetu, atatujia nyuma yetu, atatujia kuliani kwetu, atatujia kushotoni kwetu. Kibarua hichi hakujipa Iblis. Kazi hii na usumbufu huu hakupenda kuwa nayo ila kwa jambo moja tu, Ahakikishe ya kuwa wengi wetu tuwe wachache wa kushukuru neema za Mola wetu, lakini pia tuwe wachache wa kushukuru pindi tunapotendewa ihsani na wenzetu. Kwa maana hiyo, mchache wa ihsani, mchache wa fadhila, mchache wa shukrani, popote pale alipo anamuunga mkono Iblis na anatumiwa na Iblis, kwani hilo ni silaha miongoni mwa silaha za Iblis. Na Muislamu siku zote hatakiwi kumuunga Iblis kwa namna yoyote ile. Qala Sufyanu Thauri, nadharna ila asli kulli adawatin fil alam fawajadnaha istina'u al-ma'ruf ila al-li'ami. Mwanawachuoni mkubwa kabisa katika wema waliopita anaitwa Sufyan ibn Ath-Thauri, anasema ya kuwa tumefanya research, tumefanya upelelezi, tumefanya bahthi, tumefanya mazingatio, nini chanzo cha uadui katika ulimwengu huu? Chanzo cha uadui katika ulimwengu huu, chanzo cha magomvi katika ulimwengu huu, chanzo cha vita katika ulimwengu wetu huu, chanzo cha shari katika ulimwengu wetu huu. Akasema tumegundua ya kuwa chanzo ni kimoja. Ni kipi basi na ni yapi basi? Na alisemaje Sufyan ibn Thauri rahimahullah? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Na yaliyo makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Madha qala Sufyanu Thauri, kipi alichokisema mwana wa chuoni Sufyanu Thauri? Nadharna ila asli kulli adawatin fil alam, tumefanya uchunguzi, tumefanya tafakuri, tumefanya tadabburi kwamba nini chanzo cha uadui katika ulimwengu huu. Fawajadnaha, hatimaye tumelipata, hatimaye tumepata sababu. Anasema sababu ni nini? Istina'ul ma'rufi ila al-li'am, sababu kubwa kabisa ni kuwatendea wema watu wasiojua thamani ya wema, ni kuwatendea wema, ni kuwafanyia ihsan, ni kuwafanyia fadhila watu wasiostahiki, wasiojua nini maana ya wema, wasiojua maana ya shukrani, wasiojua maana ya ihsani, wasiojua fadhila. Chanzo cha uadui katika ulimwengu huu ni kuwafanyia wema, ihsani, fadhila na maaruf watu wasiostahiki, watu hovyo hovyo, wasiokuwa na appreciation, wasiokuwa na asante, wasiokuwa na shukran, wasiokuwa na fadhila na wachache wa shukrani. Haya ni maneno ya mwanawachuoni mkubwa kabisa wa Kiislamu. Ama yule muungwana, ama yule mwenye asili ya moyo mzuri, mwenye ihsani, mwenye shukrani, sikiliza anasemaje mwanawachuoni wa Kiislamu juu yake. Anasema ahsin ila nnasi tasta'bid qulubahum latalama sta'bada al-insana ihsanu, tenda wema kwa watu, kwani hakika ya wema ina tabia ya kuteka mioyo ya wema, mioyo ya wema. Kwani siku zote mwanadamu moyo wake hutekwa na wema, ihsani na fadhila. Ama asiyekuwa muungwana, asiyekuwa na shukrani wala ihsani, mtu mwenye akhlaki mbovu, mwenye maadili mabovu, huyo ukimtendea wema ni kama alivyosema Moja ya wanawachuoni, idha anta akramta alkarima malaktahu, ikiwa mtu mkarimu mwenye asili ya kuwa na shukrani, mwema, mcha Mungu, mwenye tabia njema, mwenye maadili mema, ukimkirimu ukamtendea jema au ukamfanyia ihsani, utammiliki na kumshika na kuwa ni wa kwako. Kuna watu ukimtendea jema siku moja katika maisha yake yote hawezi kukusahau, na kuna watu hata utumfanyie wema mara 1000, lakini siku moja tumfanyie ubaya anasahau mema yote uliyoyafanya. Akasema mwanawachuoni, idha anta akramta alkarima malaktahu, ikiwa mtu ambaye asili yake ni mtu wa shukrani, mtu mkarimu, mtu mwema, ukimtendea wema ukamfanyia ukarimu, utamteka na atakuwa wa kwako. Wa idha anta akramta allaima tamarrada, na ikiwa mtu ambaye ni muovu asiyekuwa na shukrani, mchache wa fadhila, mchache wa shukrani, mchache wa ihsani, huyo ukimtendea wema badala ya kumteka ndo kwanza hukata kamba na kukufanyia uadui. Ukimwona mtu anampiga vita mtu ambaye ameshamfanyia mema kwa wingi, ujue ya kuwa yule si muungwana bali ni mtwana. Muungwana hawezi kutengeneza uadui na bifu kwa mtu ambaye amemtendea mema. Muungwana ni yule ambaye anayapima mambo. Ni kweli hapa kanitendea ubaya sana, lakini nichukue mizani, nichukue ubaya wake huu, nichukue mazuri yake. Akakompea baina ya haya na haya, akapata majibu licha ya ubaya wake alionifanyia kwa leo na kwa mwaka huu, lakini mazuri mbona ni mengi alionifanyia. Muungwana pale hufumba macho yake na hayuko tayari kumtendea ubaya yule. Ama mtwana ni yule ambaye anasahau mema yote na ihsani zote, na hiyo sio katika sifa za watu wa peponi, bali ni katika sifa za watu wa motoni. Naam. Nukranul jamil sifatun radhilatun, kuwa na tabia ya kusahau mema, ihsani, fadhila ulizofanyiwa na watu, hilo ni katika tabia zilizo mbaya kabisa. Wa nukranul jamil min sifati lkuffar, na kuwa na tabia ya kusahau ihsani na wema na fadhila ulizofanyiwa na watu, hilo ni sifa miongoni mwa sifa za makafiri, wala sio sifa miongoni mwa sifa za Waislamu. Chukua An-Nahli aya nambari 83, msikilize Allah anavyosema juu ya makafiri baada ya kuwatendea matendo mbalimbali yaliyo mema na kuwafanyia ihsani mbalimbali kama muumba wao, kisha akasema ya'rifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun, wanazijua fika kabisa neema za Allah, ihsani alizowafanyia, fadhila alizowatendea, lakini kwa maksudi kabisa wanazikataa na kuzikanusha. Hii ni kwa sababu wengi wao ni makafiri. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, nataka nikupe kisa cha ajabu sana. Pokea hili kisa na ukalifanyie mazingatio ya hali ya juu. Mwanawachuoni Al-Sheikh Al-Muqaibili anasema, Abu Abdurrahman huyo anatoa kisa cha fisi. Na Waarabu wa zama hizo fisi walikuwa wanampa nickname hii, walikuwa wakimuita Ummu Amir. Anasema kuwa kharaja qaumun ila saidi wa bainama hum fi sahara idh kharajat alayhim dab'a. Kuna watu walitoka siku moja maporini kwenda kuwinda wanyama. Walipokuwa katikati ya wanyama, Katikati ya pori, tahamaki fisi akawatokea. Na fisi ni miongoni mwa wanyama wanaostahiki kuwindwa na ni halali pia kuliwa kwa mujibu wa ahadithi mbalimbali za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zipo chungu nzima hadithi hizo. Walipomwona fisi fataraduha, walianza kumkimbiza. Faharabat minhum, fisi naye akakaza mwendo akaenda, hatta dakhalat ila khabai a'rabiyin, fisi akaona hema la bedui wa Kiarabu, akatumbukia ndani ya hema lake. Na Waarabu walikuwa na desturi, mtu yoyote yule aliyekimbizwa, aliyetishiwa amani, akiingia ndani ya kaya lako, himaya yako, walikuwa wana tabia kumlinda kwa hali na mali, hata kama ni mbaya. Fakharaja alaihim sahibu alkhayma, akatoka mwenye nyumba yule mwenye hema, huku ameshika upanga mkononi, anawaambia ma sha'nukum ayuha alqaum, mnataka nini nyinyi watu? Vipi tena? Wale mabwana wakamjibu, saiduna wa taridatuna, kiwindwa chetu, mnyama wetu ambaye tunamwinda kakimbilia humu kwako. Akasema walladhi kalla walladhi nafsi biyadihi la tasiluna ilaiha, anasema katu, hata kama ni mnyama huyu, muda wa kuwa kakimbilia kwangu na kuomba hifadhi kwangu, hamtomgusa, ama zangu ama zenu. Na upanga akaushika mkononi. Tazama ukarimu wao watu wa zamani ulivyokuwa. Kilichotokea ndugu zangu, wale mabwana kwa sababu wanajua hizi polisi, wakaamua kumwacha, wakaondoka zao. Akaanza yule badui kumfata yule fisi ndani ya hema lake, akamkuta akachoka sana. Akamchukua mbuzi wake mmoja na kumkamua maziwa, bakuli la maziwa limwekea mbele ya macho yake, fisi anapewa maziwa, na akamletea bakuli lingine la maji akamwekea. Faaqbalat tashrabu marratan min hadha wa marratan ukhra min hadha. Fisi akaanza kudeka ndugu zangu, mara akawa anakunywa maziwa, mara anakwenda anakunywa yale maji, mpaka akashiba, akalala hoi bin Taaban kwa kushiba. Usiku kaingia, bedui naye akalala. Faidha fi jawfi llail, ilipofika usiku katikati, idh wathaba alayhi fabaqarat batnahu wa sharibat damahu wa akalat lahmahu thumma tarakatuhu. Fisi akamka saa 8 usiku na kumfata yule mwokozi wake, mkombozi wake aliyemfanyia ihsani, akamwokoa asiwindwe, asikamatwe, asiliwe na wale watu. Akamrukia na kurukia tumbo lake, akaukata kata tumbo lake, akala nyama yake na kuyanywa damu zake, na akamua pale pale. Kisha fisi akaondoka zake. Huyu bwana ana mtoto wa baba yake mdogo, cousin wake, mtoto wa ammi yake. Asubuhi anakuja kumzuru ndugu yake katika hema, waamshane waende wakawinde. Anamkuta ndugu yake utumbo umefumuliwa vibaya sana. Akaanza kumtafuta fisi mule ndani, kwa sababu anajua kwamba jana alimpa hifadhi fisi na akamuokoa. Kilichotokea ndugu zangu, alipomkosa yule fisi, akaanza kumwangukia mtoto wa ammi yake, ndugu yake, akaanza kulia na akasema maneno haya yafuatayo: waman yasna alma'rufa fi ghairi ahlihi yulaqi ma laqa mujairu ummi amiri, na atakayetenda wema kwa watu wasiostahiki kutendewa wema, yatamkuta hayo yaliyomkuta ndugu yangu mkombozi wa fisi. Fisi baada ya kukombolewa, Kuokolewa na kuletwa katika sehemu salama. Hii ndio shukrani ya fisi. Nami kupita katika khutba hii ninaweza nikasema yule ni fisi, ni mnyama, hana akili, lakini mafisi wa kibinadamu tuko wengi sana katika ulimwengu huu. Tena mtu akimtendea mema ndo kwanza ana plani kwamba huyu anazo sana, kama kanipa mimi kiasi hichi, ndani ana kiasi gani? Anaanza kuplan namna gani amletee majambazi, namna gani amletee wezi, namna gani amdhuru yule. Fisi ni bora kuliko wewe, mnyama ni bora kuliko wewe, kwa sababu tofauti ya mnyama na mwana wa Adam ni akili. Laiti fisi angelikuwa na akili angembusu kichwa chake yule aliyemwokoa. Lakini shukrani ya punda siku zote ni mateke. Waman yasnai lmarufa fi ghairi ahlihi yulaqi ma la yaliqu bihi, na atakayemtendea wema mtu ambaye hastahiki kutendewa wema, basi ategemee kukutwa na mambo ambayo hakuyategemea. Waislamu, nimalize khutba yangu niseme ya kuwa wa idha sana'ta ma'rufan fasturhu wa idha sana'a ma'aka ahadun fanshurhu. Wanasema wanawachuoni, ukitenda jema nenda zako wala usilitangaze, lakini ukitendewa weye jema yatangaze. Hizi ni polisi, ni nidhamu, ni protokali za wema waliopita. Walikuwa wakisema mtenda wema usitangaze wema uliotenda, mtendewa ndo utangaze. Lakini watendewa zama hizi wanasema kinyume chake. Anasema Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, al-ma'rufu kanzun fanzur inda man tudi'uhu, wema ni khazina isiyooza. Angalia khazina yako unaiweka kwa nani? Wengi katika wanawachuoni wanasema ukimwona mtu ukimtendea wema ndio anazidi kukata kamba, ndio kwanza anaongeza husda, ndio kwanza anaongeza chuki na uadui. Ikiwa wema wako utakuponza, zuia wema wako kwake, peleka wema kwa wenye kujua wema. Hakika ya wema ni hazina isiyooza, ni hazina ambayo hutakiwi kuiweka ila katika benki iliyo salama. Nataka nihitimishe na maneno ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika diwani yake. Ni shairi moja ndefu, lakini nianze katikati niseme kama alivyosema: fala khaira fi khillin yakhunu khalilahu, hakuna kheri kwa rafiki anayemsaliti rafiki yake na kumkhini. Wayalqahu ba'da almawaddati bal biljafa, hakuna kheri kwa rafiki anayesahau upendo na mapenzi na maisha mazuri aliyomfanyia rafiki yake zama zilizopita. Wayunkiru aisha qad taqadama ahduhu, hakuna kheri kwa rafiki anayesahau ihsani alizofanyiwa na rafiki yake. Wayudhhiru sirran kana bil amsi qad khafa, hakuna kheri kwa rafiki ambaye kitendo cha kutengana na rafiki yake na kugombana na rafiki yake au bosi wake au partnership wake katika biashara, hakuna kheri kwa huyo ambaye kitendo cha kutengana tu anaanza kutoa siri za kampuni yake au siri za rafiki yake. Kisha akasema salamun ala dunya, salamun ala dunya, salam salam juu ya dunia, amani juu ya dunia. Imam Shafi anasema nimenyanyua mikono juu ya dunia. Idh lam yakun biha sadiqun saduqun sadiq alwa'di munsifa. Dunia ikimkosa rafiki wa sampuli kama hii, dunia amani, tukae kaa mbali nasi. Anasema dunia Ikiwa atakosekana ndani yake rafiki mkweli, mwadilifu na mwaminifu na mtekeleza ahadi, basi salamu juu ya dunia hii haina kheri yoyote. Hii ni khutba ya pili tangia tuanze anwani inayosema tusisahau fadhila baina yetu. Ni aya ya Qur'an katika Suratul Baqara. Allah anasema wala tansawul fadla bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Waislamu, nategemea tutapata mafunzo kupitia katika khutba kama hii. Na khutba zangu si kwa sababu kuna tukio limetokea, bali kila Allah atakaponiwafikisha nitakuja na maudhui mpya, mafundisho mapya, ili mradi na kwa kuwa yamo ndani ya Qur'ani na Sunna. Asije akatokea mtu, she vipi, kuna mtu kamkera nini? La, hakuna alionikera, bali tukikaa tunafikiria namna gani tutakuleteeni mafundisho mazuri, na hili ni fundisho katika mafundisho. Tuwe na tabia ya kushukuru na tuwe wingi wa shukrani na ihsani na fadhila, na tusiwe kinyume chake, na Allah atujalie tuwe hivyo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna اتباعه وآرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم إننا نعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من الجذام، ونعوذ بك من سيء الأسقام برحمتك يا حنان يا منان. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.